Matokeo hayakuwa mazuri, matokeo mabaya, na mimi nisema leo hii haijaamua quality ya mchezo. Ubora wa kikosi haujaamua. Kilichoamua ni refari wa mchezo ambaye ni Ramadhani Kayoko. Ramadhani Kayoko amekuwa ni mwiba wa sisi Simba Sports Club. Kila anapochezesha mechi dhidi ya Simba amekuwa ni mtu ambaye atunyonga hadharani. Mbaya zaidi tunafanyiwa madhambi haya, TFF anatuangalia, Wallace Karia anatuangalia, Wilfred Kidawa anatuangalia, bodi ya ligi ya Almas Kasongo na watu wake pia wanatuangalia. Ni fedheha kubwa ya mpira wa miguu Tanzania. Ramadhani Kayoko anaunajisi mpira wa nchi hii. Kama tumeamua mpira uchezwe kwa haki, tuache mpira uchezwe kwa haki na matokeo yapatikane kwa quality. Kwa ushubwada huu ambao tunafanyiwa hapa, refari wa mchezo Kibu Denis amefanywa madhambi mara tatu, penalty box tatu, refari anapeta, yupo mita chache kutoka kwenye eneo la tukio. First half mara mbili tumenyimwa penalty za wazi. Second half umeona Kibu Denis amefanywa madhambi pale, tumenyimwa. Lakini pia unaona goli la wazi ya Kibu Denis ilikuwa goli clear goal, refari amepeta. Kwa hiyo niseme tu leo refari Ramadhani Kayoko ndio alikuwa man of the match. Tunakemea vitendo hivi, tunalaani kabisa. Sisi tunamshtakia Mwenyezi Mungu. Mimi dini yangu ni Muislamu na wenzangu wengine ni Wakristo na wengine wapagani. Kila mmoja kwa imani yake. Tumshtakie Mungu huu atuondolee huyu Ramadhani Kayoko kwa namna ambavyo yeye anajua, maana amekuwa ni kikwazo kwa maisha yetu. Dabi ya mwisho alifanya hivi hivi. Mzizima dabi kafanya hivi hivi kule Mwanza. Leo the same. Refari sasa hivi marefari wa nchi wote wanataliwa na Yanga.
Mbali na hilo ambalo unalisoma juu ya referee, nini ambacho nakiona kwa kikosi chako sasa kwa mechi zilizosalia, lakini pia kwa mchezo ambao umeonyesha?
Sasa hivi tuna kikosi kibora sana, na kikosi kizuri sana. Tuna kikosi kizuri ambacho kimeimprove day, day after day. Unaona muunganiko, good chemistry, wachezaji wanajuana, play style nzuri, nafasi zinatengenezwa. Yaani tuna timu bora sana kikweli. Na leo hatujaamuliwa na ubora wa timu, isipokuwa ni hujuma za referee na watu wake nje ya uwanja. Kwa hiyo kwa Simba hii naona tutafanya vizuri sana kwenye kombe la shirikisho, kwenye group stage, mchezo ambao inaanza mwezi ujao tarehe 28. Tutafika mbali, inawezekana kabisa kombe la Afrika tukachukua. Lakini kwa udhalimu huu ambao tunaendelea kufanyiwa na mamlaka zinakaa kimya, maana yake ni dhahiri mamlaka na wanatufanyia hujuma wanashirikiana. Kama kuna bingwa ameandaliwa wa hii nchi ambayo ni Yanga, basi apewe kombe chake mapema, si tukae pembeni tujue hatufai kuwa bingwa, kwa sababu mpira umeingiwa siasa siku hizi.
Wachezaji ambao mmesajili kwa msimu huu, ambapo wengi wamekuwa wakizungumza juu ya kikosi chao, lakini pia juu ya uwezo wa mchezaji kama Itaba na wengine wao, unawazungumziaje ambao umewaona ile?
Wachezaji leo wamecheza vizuri sana. Joshua Mutale ametoa wicket kubwa, Leonel Ateba amecheza vizuri sana, Chamou Karaboue amecheza vizuri, Hamza Abdulrazak amecheza vizuri, Jean Charles au alikuwa playmaker mzuri sana leo, alikuwa rotate vizuri sana. Of course Musa Pimpi Kamara goalkeeper was fantastic leo, kacheza vizuri sana, isipokuwa wao ile mnufaiko wa ile faulo ndio wamepata goli, isipokuwa wanapata goli hali ya kuwa sisi magoli manne yamekataliwa. Maana yake leo hata tungefungwa goli 10 zingekataliwa.
Tumalizie na chochote ambacho sijakuuliza ungependa kukizungumza juu ya Simba, juu ya uongozi, juu ya kikosi chenu, chochote.
Naomba viongozi wa Simba waandike barua kwa kataa marefari kama hao, wawe wakali. Refari Ramadhani Kayoko hafai kuwa refari, akafanya kazi nyingine. Zipo kazi nyingi za kufanya, sio lazima awe refari. Ni mtu ambaye amekuwa na unajisi mpira wa nchi hii, hafai kuchezesha hata Ndondo Cup mtaani, hafai, hana sifa. Sio refari ambaye wamezania kucheza dabi kama hizi. Tunaomba at least miaka inayokuja dabi zichezeshwe na marefari kutoka nje ya nchi kama Zamalek na Misri ambao wanafanya.
Dabi, kupoteza katika dabi mara kwa mara, mara nne sasa bila shaka. Nyinyi kama wana Simba ili haliwaumizi kikweli?
Tunafanyiwa hujuma katika hizo dabi nne. Inawezekana dabi moja tu ndio ambayo tumefungwa kihalali, lakini dabi zingine zote tumefungwa kwa sababu ya hujuma. Hujuma ndio kama hizi, refari anakuja matokeo yake uwanjani. Utashinda ndugu yangu? Huwezi kushinda. Kila ukifunga anaweka anasema sio goli. Kila ukipata penalty anatoa nje ya box. Ukipata penalty anapeta. Maana yake huwezi kufunga, huwezi kupata ushindi. Unaelewa? Maana yake refari wa mchongo na mamlaka zinashirikiana kutuhujumu. Simba anahujumiwa na mamlaka za kimpira Tanzania.